Mwijaku jana ya kutolewa nishai kule.
Kule. Nikamtoa nishai tena.
Huruma. Ndugu yangu Mwijaku, nishakwambia tafuta sehemu ya kuegemea. We kama ni kwa Alikiba, kaa kwa Alikiba tu utulie. Unahangaika mno. Jana kila kijipindua hivi, Chibu ana time kakausha. Kila kijipindua hivi Chibu ana time kakausha. Kajiongelesha maneno mengi. Hey, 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 bosi wangu. Hey, hey, kakaushiwa. Mpaka mwenyewe akajistukia aibu. Akakimbilia kwa kina Jux. Jux mtu wa watu. Ana shida, kakaa naye tu akapiga naye story pale na nini. Akajipigisha na ka clip fulani. Unamjua wewe Mwijaku, mwambie aposti clip ya yeye na Diamond.
Wanaongea vitu dakika mbili.
Haipo kwa sababu kapigwa za uso jana. Kajitahidi sana. Hata mimi mwenyewe nilimkataa.
Wewe.
Alinifuata yeye, eti akamwambia sitaki mambo hayo bwana. Mimi sifanyi hivyo vitu.
Utegemee.
Kwenye interview ambayo alifanyiwa Mwijaku alisema katika kitu ambacho hawezi kuruhusu ni Diamond na Alikiba kuwa pamoja, kwa sababu kuna vitu vibaya ambavyo Diamond ashamfanyiaga Alikiba mpaka wakaenda kuna neno amelitumia kidogo hapo. Wewe kwenye hili unahisi kwamba yeye ndiye alifanya ugumu huo wa Alikiba na Diamond kukaa pamoja au kuwa karibu?
Labda niwape taarifa ambayo nyinyi hamwijui. Kiba anafanya mziki, Mwijaku Dar es Salaam hajafika. Diamond anachia ngoma ya kwanza, Mwijaku Dar es Salaam hajafika. Mwijaku amjui Alikiba, amjui Diamond, wala hajui sababu ya wao watu wawili. Sababu naijuaga mimi tu peke yangu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa natembea nao wote. Asije kuwadanganya Watanzania, hana lolote la kuwaambia. Hajawahi kuwa mwanamuziki wala imbi muziki. Alikuwa anashinda THT kupokea wageni. Yule alikuwa anakaa reception ya nje. Yaani pale nje anapokea wageni, ukija mama shida na fulani ndio anaenda. Santos Idi. Hatari kabisa, anaitwa Echi Dangote. Niko hapa. Unapongea na mdogo wake na Diamond kama vile, na mimi najiona kaka tayari, yani tayari sababu ishaingia kwenye familia. Umeona Idi Santos apite H baba baba baba. Yani pale tayari, yani ashoto kumalizia H Santos Santos Santos. Na mimi na kwamba mnaenda ni. Sasa bana, shughuli inayokuja ndio hiyo ambayo mimi ndio nakwambia kwamba yule hajui anachokiongea, sababu Diamond na Alikiba wana sababu zao ambazo hata yeye hazimuhusu na hazijui. Sio yeye ndiye ana uwezo wa kuwapatanisha, hana huo uwezo. Hata tumtengee fedha awapatanishe, hana uwezo, kwa sababu Diamond hawezi kumsikiliza Mwijaku hata mara moja.
Kwenye jambo serious.
Anamjua huyu hamna, huyu hamna. Na Kiba mwenyewe hawezi kumsikiliza Mwijaku kabisa mwanzo mpaka mwisho, hawezi.
Lakini unaiona collaboration ya Diamond na Harmonize baada ya jana sasa kuongea na nini kupostiana hivi.
Haiwezi kuwepo kwa sababu hapo mmoja mnafiki afu mmoja ni OG. Ni ngumu.
Nani fake nani OG?
Mnafiki hawezi kuishi na mtu OG hata siku moja. Si nitakupa hapa, subiri Diamond apone. Subiri apone.
Hivi nakuuma liko serious kumbe?
Subiri apone.
Akipo nadhani kuna taarifa tutazipata mpya eh?
Yaani kama hajaposti leo alivyoumia shingo, na hisi kesho ataposti kwa sababu ameumia vibaya sana shingo.
Tunamalizia na hili. Siku ya Crown inazinduliwa, Mwijaku alifanyiwa interview akaulizwa kuhusu Maua Sama kumpenda Alikiba.
Alikabwa.
Kuna vitu alivizungumza havikumpendeza Maua Sama, wameamua kuwa kama asipofuata walichomwambia wanamshtaki. Lakini leo tumeona anaweka hela kwamba milioni 350 kama amemlipa Maua Sama. Unadhani ni kweli kwamba kamlipa au kuna namna anaitengeneza Mwijaku?
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hutakiwi kuongea uongo. Hela ya iftari tu sasa hivi tu Mwijaku ana. Hiyo hela ya kulipa anaitoa wapi?
Kaenda benki kabisa.
Onyesha cheki.
Narudia, hela ya iftari. Ngoja niwaambie kitu, ile sio kesi. Ile ni kwamba kaambiwa na Maua Sama ulichokifanya sio kitu kizuri, mimi sijapenda. Ushaelewa? Na faini yake ilivyotajwa ni kwamba ye anatakiwa kuomba radhi kwamba nilikosea katika kauli hizi. Ni Mike Maua Sama kasema sijapendezewa. Mwijaku aombe radhi. Mwijaku swala lake ndogo, tutakuomba radhi na kukiri sababu kweli amemkosea, ni kauli, ameongea kauli ambazo sio nzuri. Lakini sioni kama kuna sababu ya hilo jambo.
Wala sio issue Diamond ya kutaka kuonyesha utofauti. Alitulia tu akakaa kimya, lakini kikubwa tu ni kwamba kwa sababu Nyadundo ameomba kurudi WCB, yeye aje tu, ruksa.
Inatajwa bwana Juma Lokole na Hbaba na baadhi ya watu wanaumia sana Harmonize kupatana na Diamond.
Sio kupatana, hawajapatana.
Kivipi? Amewakosea nini Harmonize kikubwa hicho?
Sio kupatana. Mimi hapa henge kuonyesha message ya Diamond hapa.
Mbona
Sio kupatana. Hajapatana wala hajapatanishwa.
wewe na Juma jana mmetuma ujembe vingi sana jana.
No, yule ni mnafiki. Nyamjelewa, Nyadundo ni mnafiki.
Harmonize amewakosea wapi?
Sio kutukosea sisi, ni mnafiki. Ajisafishe kwanza yeye kwenye kundi lake, amalizae na kundi lake. Sababu hebu nguze kitu. Akirudi yeye WCB, Ibraah ataenda wapi?
Ibraah.
Yeye akirudi WCB, Ibraah ataenda wapi?
Wasafi si lebo pia.
Tumemkaribisha yeye, amerudi alipokuwa. Ibraah ataenda wapi? Kocha kwanza tumemwambia kwanza kafanye maendeleo ya Ibraah, alafu uje huku kwako. Sisi tunasikitika kuona yani kule hajatoa mtu. Na kuuliza kitu, kule hajatoa mtu. Narudia kukwambia hicho kitu. Angalia Diamond watu aliowatoa wana maisha gani? Angalia yeye watu aliowatoa wanaishije? Hapo ndo kipimo. Wewe umejifunza mengi kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. Sasa hebu yatimize basi. Watu waliokuzunguka wanaishije?
Ibraah si msanii wake lakini.
Jibu, yani nenda kwenye point. Watu waliomzunguka yeye wanaishije? Alafu njoo angalia watu waliomzunguka Diamond Platnumz wanaishije. Diamond timu yake Wasafi, wale wote wale ambao wamesaini Wasafi. Angalia maisha yao. Kipindi Ibraah anatoka ndo Zuchu anatoka. Mwangalie Zuchu sasa hivi maisha yake. Mwangalie Mbosso maisha yake. Nikuibie tu, Mbosso anamalizia gorofa lake kubwa sana la kifahari.
Mbosso.
Mbosso anamaliza gorofa lake bonge moja la jumba. Sasa mimi sitakwambia. Bonge moja la jumba.
Kota mpunga mrefu sana.
Hela imezidi mdogo wetu.
Pesa ya kwenda.
Diamond Platnumz Simba. Ili naongea leo kwa sababu niliambiwa nisiseme tukaushe, lakini acha niongee. Masaki unajua vizuri? Kuna kaupepo fulani hivi kaela kale kabarini kale ka fedha. Achana upepo wa Kigamboni. Ka upepo kale ka Masaki kale. Sasa Diamond anashusha bonge la dude.
Wewe usiniambie.
Bonge la dude. Na za ndani tuniwaambie. Boti ishafika sababu aliagiza boti yake. Yani akiwa kwake. Yani hajataka mambo si kukodisha boti, kaagiza boti yake ishaingia. Ukipita kwa siku utakupeleka pale fukweni imefunikwa turubai jipya sababu ni boti mpya. Nyumba inapoisha anakuwa anazunguka zake mle, katulia kwenye boti yake na nini na nini, bonge moja la dude.
Na Zuchu pembeni au?
Mama yuko pale, shemeji Zuchu.
Watu wanasemaje? Tumeshindwa kwenye ndege, tumeshindwa kwenye vitu vingi ambavyo vilikuwa vikitajwa sana vitamalizika. Hii yenyewe itawezekana vipi sasa?
Ipi itawezekana? Ipi isiwezekana? Boti ishafika.
Ya Bolt na hiyo jumba hilo.
Boti tena boti ya kisasa. Kwenye ile bahari hiyo boti haipo. Hiyo boti hapa haipo hapa. Yaani hizo pakipaki hapa zio watu wanaenda nazo sijui picnic sijui wanashutia, bado ule mzigo mpya.
Acha.
Nasibu huyo. Alafu ile jumba anapolijenga kitofauti kabisa. Ukiona msanii analeta maengineer wazungu, ogopa kwenye maisha yako. Wajenzi pale ni maengineer wazungu ndo wanapiga lile dude la Diamond Platnumz Simba.
Wajenzi.
Alafu ukitoka hapo sasa nakuja kukuambia kuhusu la ndege, aliweresha Watanzania na kaambia ukweli bana, niliagiza kweli, lakini mtu ambaye anayeniagizia mimi hakuwa sahihi. Alichokifanya hela yangu aliichukua 1 2 3, sikaelezea kila kitu.